Majina anaitwa Crispin Bonaventure Moyo, katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Mbuyuni. Mwanzo kabisa napenda nitoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Daktari Abdulaziz Mohamed Abood kwa namna ambavyo anajitoa kuwaletea maendeleo wananchi wa kata yetu ya Mbuyuni pamoja na jimbo zima la Morogoro mjini. Hapa niliposimama nipo katika eneo la sekta ya elimu, hususan elimu ya sekondari. Kwenye mradi wa shule ya sekondari kata yetu ya Mbuyuni, Mbuyuni Modern Sekondari, Mheshimiwa mbunge amefanya mambo makubwa sana ikiwemo ujenzi wa madarasa matatu ambayo hayo ameanzisha mwenyewe na ameshafikia hatua ya upauaji. Lakini pia tunampongeza tangu kuanza kufikia hatua hiyo, pia ametusaidia kwa matundu yetu 12 ya vyoo, kwa maana yeye amehusika kwa asilimia kubwa, na sio kuhusika, ametoa kiasi cha asilimia 80 kwa maana ya masinki ya vyoo pamoja na upauaji na kuna umaliziaji wa choo cha shule ya sekondari Mbuyuni Modern Sekondari. Pamoja na mambo hayo, lakini pia ametusaidia umaliziaji wa nyumba ya mwalimu ambayo tayari ameshahamia na hivi ninavyozungumza mwalimu anaishi pale, amekuwa mwalimu mkazi. Zote ni jitihada za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood. Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood kupitia mpango wake huu ameifikia vizuri kabisa zahanati yetu ya kata ya Mbuyuni na ametuletea vifaa vya maabara vya upimaji pamoja na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vitaendelea kuwapa huduma wananchi wa kata ya Mbuyuni. Kuhusiana na swala la mafuriko, Mheshimiwa mbunge sio tu kwa kutoa vifaa, lakini pia amekuwa akienda mwenyewe site na hususan kata yangu ya Mbuyuni amekuwa akifika mara kwa mara, na pale ambapo kuna matatizo yako matatizo ambayo anabeba kama changamoto, lakini sehemu zingine huwa anamaliza. Na kwa kata yangu kwa kweli tumefikia pazuri, kwa sababu ameshasema kwamba kama kuna jambo lolote linalohusu makaravati basi tumfikishie bajeti, yeye ataona namna gani ya kupambana ili kuhakikisha tunakaa katika mazingira salama ambapo wananchi watafurahia tulivyozoea kuishi katika maeneo mengine katika jimbo la Morogoro mjini. Tuendelee kumpa sapoti Mheshimiwa mbunge wetu, kwa sababu Morogoro wamepita wabunge wengi sana na wengine walibahatika miaka ya nyuma kuwa na manaibu waziri, lakini hatukuwahi kubahatika kupata mbunge kama huyu, kwa maana tangu achaguliwe amekuwa karibu sana na wananchi, hususan katika matatizo, shida mbalimbali, lakini pamoja na hayo na maendeleo kwa ujumla amekuwa akijitoa na amekuwa ni mtu ambaye huwezi ukamfananisha na nyakati zozote, kwa sababu amekuwa haachani na wananchi. Yuko tayari aache baadhi ya majukumu yake kwa ajili ya kuwafanyia chochote kile cha maendeleo wananchi wa Morogoro, na yuko tayari kutenga muda karibu kila siku ili tu kuwafikia wananchi wa Morogoro na kuwasikiliza na baadaye kumaliza matatizo yao. Mimi ninachokiomba kwa wananchi wa Morogoro, hususan jimbo la Morogoro mjini, tumpe support, na pale ambapo kunahitajika tunapotoka mbele tuseme ukweli kwamba hakuna kiongozi ambaye ameweza kujitoa kwa wananchi kama Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood.
Naitwa Madam Rose Beni Mwakibinga wa shule ya sekondari Mbuyuni Modern na ninaishi mazingira haya. Kupitia mbunge wangu Abood nimeweza kuingia kwenye nyumba ya shule na ametumia nguvu zake nyingi na upendo mwingi. Ni mbunge ambaye kwa kweli ana moyo wa kujitoa na ana moyo wa kujituma. Mbunge wetu aendelee kujituma. Amenifanya niwe binadamu, amenifanya niwe na moyo wa kazi, amenifanya niwe na moyo wa kama wa kwake, ana moyo wa upendo kwa kweli.